Bidhaa niliyoagiza China imetufikia na leo ningependa tufanye unboxing, so kila mtu aone process zote kuanzia kutafuta bidhaa, kuchati na supplier, kusafirisha bidhaa kutoka China hadi kutufikia, bei ya bidhaa hii na mwishoni kuifungua na kuona ubora au quality ya bidhaa yetu. So angalia hadi mwisho wa video hii, maana sio tu naenda kukuonyesha bidhaa bali utajifunza makosa yangu, na siku ukiwa tayari basi process yako iwe nyepesi sana. Karibu sana, hii ni Tanzanite Digital, tunakufundisha kujipatia kipato mtandaoni, kujiajiri mwenyewe au kujifunza skills zisizohitaji mitaji mikubwa kuanza. So bila kupoteza muda, let's get started.
Kumekucha, kumekucha.
Na kama bado hujasubscribe, please hit that like and subscribe button ili video hii iweze kuwafikia na watu wengine, and ni free kufanya hivyo, so hit that subscribe button. Kwa mfano bidhaa niliyoagiza, video hii ina sehemu kuu saba, tukianza na kujisajili Alibaba kwa ambaye bado hana account, kutafuta bidhaa kwenye platform, kuangalia ubora wa bidhaa kabla ya kununua, kulipia bidhaa kwa supplier au muuzaji, kusafirisha bidhaa yetu kutufikia Tanzania, kuilipia na kuiunbox au kuifungua Kiswahili, na mwishoni ushauri wangu kwa yoyote anayefikiria kuagiza China au Alibaba.
Kutumia smartphone kama hauna Alibaba, then utaenda Play Store and then utai open au utai download, okay? Kama utakuwa hauna then utai install. And baada hapo mimi ninayo kwenye simu yangu, nita open, italeta maeneo kama haya, okay? And kama imekuleta sehemu yoyote ile nyingine zaidi ya hapa, utatafuta kitufe chochote kilichoandika get started, then utabonyeza get started, uta login au uta sign up kwa Google account yako iliyo katika simu yako. Kwa mfano hapa nimeingia na sina account, nitakuja hapa nita sign up and then nitachagua Google account and then nita login kwa email account yangu, sawa. Na baada ya hapo utakuwa kwenye application ya Alibaba, uta scroll utaona bidhaa. So kutokana na urahisi wa kurekodi hii video nitaomba nitumie computer, okay? Maana hapa nitapata shida sana kuelezea na kugusia, lakini kila kitu kiko vile vile.
Ukiwa kwenye laptop au kompyuta uta just type in alibaba.com and then lazima itakuleta kwenye page kama hii. Hakikisha ni alibaba.com. Then utakuja kwenye sign in, then utabonyeza Google account yako kama utakuwa na Google account. Kama utakuwa hauna, then utabonyeza sign in, utabidi uanze process ya ku sign up upya. Kwa hiyo hapa nitabonyeza tu Google account yangu and then nitachagua account ambayo nataka nitumie kwenye Alibaba yangu, then nitachagua hii hapa. Baada ya kulogin utaona hapa kuna mabadiliko, kutakuwa na jina lako badala ya ile nembo ya sign in, ile neno la sign in. So personally mimi nilikuwa nahitaji kiti cha ofisini kinaitwa Razer Edition Gaming Chair, na kama unavyokiona ndo hiki hapa. Na kwa jinsi ninavyo search bidhaa Alibaba, kuna aina mbili za kusearch bidhaa. Kuna either utafute kwa kuandika jina la bidhaa na au ukatumia picha ya hiyo bidhaa. Tukianza kuandika jina la kiti chetu katika platform hii, kwa mfano hapa natafuta hichi Razer Gaming Chair, naweza kaandika tu hapa Razer Edition. Baada ya hapo nita search hapa, nitabonyeza bwana. Let's say hapa naanza kuangalia hivi viti, okay? Ngoja niweke kwa style hii. So tukumbuke picha yetu ni kama hii hapa na tunatafuta hii bidhaa, lakini niki search hapa naona kama sikioni. Okay, nime search, natafuta sikioni. Okay, maybe this one. Hebu tufungue hii hapa tuione. Okay, bado sijaona Razer Gaming. Naona tu gaming chair za aina nyingine, lakini sio ninachokitafuta mimi. Nimepata tu aina hii. Unaweza kuendelea kutafuta, okay, lakini ukiona unapoteza muda mwingi unakuja njia ya pili. Okay, inaonyesha hapa Razer Gaming Chair. Let's see, lakini huyu supplier kiukweli sijampenda. Okay, ili kujua kwamba sio supplier mzuri nitaelezea katika step ya kuangalia bidhaa nzuri. Okay, hii kiukweli hichi sio ninachokitaka. Kina logo hapa, lakini the way ninavyokijua kile kiti sio hiki. Okay, so tunaweza kuachana na supplier tukaenda njia ya pili. Ukiona bidhaa unayotafuta uipati, unakuja njia ya pili ambayo ni kutumia hii icon ya picha, okay, ya kamera. Okay, so tunaenda ku upload hiyo bidhaa yetu. Utabonyeza hapa upload a file and then itakupeleka katika desktop yako. Kama ni simu itakupeleka katika gallery yako and uta upload, uta open.
Baada ya kuopen, unaona, baada ya kuweka ile picha imetuletea option nyingi sana. Kwa hiyo sasa hapa ni wewe sasa kwanza kuangalia yupi kidogo mwenye vigezo ambavyo wewe unavitaka. Kwa mimi nilichagua mmoja kati ya hawa masupplier. Tuangalie sasa njia ya tatu ambayo ni kutafuta bidhaa nzuri, okay? Kwa hiyo hii njia ya kutafuta picha ndio imetuletea bidhaa ambazo tunazihitaji, okay? Tukianza kuinspect bidhaa moja moja ili tuweze kuchagua wapi tutaenda kununua kwao. Tukianza na hii row ya kwanza hapa, kitu cha kwanza make sure kabla hujachagua supplier awe verified, okay? Kwa mfano huyu yuko verified, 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 verified. Kitu cha pili tunaangalia reviews. No, kitu cha pili tunaangalia miaka aliyo kwenye platform. Row yote hii inaonyesha ni miaka 4, okay? Wako more than 4 years kwenye platform. Kitu cha tatu tunaangalia reviews. Tukianza na huyu wa kwanza 4.4 kwa 5 rating yake, okay? Huyu 4.4 kwa 5, all of them 4.4 kwa 5. Kitu nilichogundua ni kwamba hizi bidhaa zote ni za supplier mmoja. Kabla sijafungua nahisi kitu kama hicho. Kenda row ya pili vile vile verified, lakini huyu hayuko verified. Nadhani row ya kwanza tutafungua bidhaa moja moja and then tutaangalia zipi kidogo nzuri kununua. Kwa hii ni mfano kwa bidhaa yoyote ile, okay? Unapo search bidhaa, make sure supplier yuko verified, yuko ana zaidi ya miaka 2 kwenye platform. So hicho ni kitu muhimu sana. So let's see katika hizi bidhaa ambazo tumezifungua. Ni hii hapa, hii ni bidhaa unayoitaka. Na vile nilikwambia kwamba supplier anaweza kuwa mmoja. Unaona hapa jina yake ni Anji Xiang Xiuang, hicho Kichina. Na huyu mwingine Anji Xiang, bidhaa za mtu mmoja. So huyu okay, huyu ni mwingine Ningbo Royal Union Company, huyu ni Anji Xiang. Okay, so unaona zote ni bidhaa za mtu mmoja. Kwa hiyo tulishagundua kwamba main supplier wa hii bidhaa ni huyu hapa, lakini sijafanya deep research. Kwa hiyo unaweza ukafanya deep research ukatafuta zaidi na zaidi. Mimi naishia hapa kwa sababu sina muda mwingi sana katika tutorial hii, nitakuchosha bure. Okay, so let's say mimi nimemchagua huyu supplier, sawa? Na kitu ninachokitaka kwa sababu ndio hiki hiki ambacho nimekiona kwa kiangalia vile vigezo vya kununua bidhaa nzuri. Kitu cha kwanza tumesema tunaangalia reviews, lakini reviews za hapa sio reviews za kutosha. Unaenda kuenda katika profile ya supplier ambao unashuka chini huku and unakuja hapa, okay? So store rating reviews ni 4.4 kwa 5. On time delivery asilimia 95. Sio mbaya sana kwa mtu ambaye kwa njia ambayo tunaagizia sisi, asilimia 95 sio mbaya. Na response time less than 2 hours. Okay, so revenue pia ni nzuri kwa sababu unajua kabisa huyu supplier anauza mtandaoni, yani ana wateja tayari. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kutest bidhaa yake. Ukienda kwenye reviews zake za bidhaa 5 star review, kwa hiyo zote watu walionunua kwake wameandika wamekupenda zaidi 5.0 kwamba ndio nzuri zaidi. Store reviews ni 4.4. Kwa mimi kama mimi nadhani ni nzuri kwa kumchagua huyu supplier. Sababu gani? Product yenyewe kama product yenyewe ni 5, lakini store reviews ni 4.5. Na vigezo vya kununua kwa supplier huwa tunaangalia 4.6 kuendelea, lakini hii ni 4.4. Kwa hiyo ukiangalia risk unayoenda kuchukua, kama wewe ni mtu ambaye unahitaji bidhaa unayotaka iwe perfect, then nashauri endelea kutafuta. Lakini kwa mimi ambaye siogopi sana risk ya kununua kwa huyu supplier, then 4.4 kwangu mimi it's okay kwa in general. Lakini bidhaa yake inaonyesha hapa ni watu 8 wote walionunua kwake then wameipenda bidhaa. Kwa hiyo I will go with this supplier. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni njia ya kuangalia ubora wa bidhaa. Nadhani nitakuwa nimeweka vizuri, lakini kama utakuwa una swali please naomba uulize, nitakujibu. Baada ya research yako sasa, nadhani utakuwa tayari kuweka order sasa kwa huyo supplier wako unayemtaka. Kitu ambacho watu wengi wanakosea ni kujaribu kununua bidhaa moja kwa moja. Nadhani nimekuwa nikijibu sana hili swali, lakini watu wengi wamekuwa wakiendelea kuniuliza. Unaona hii bidhaa hapa inasema dola 65, okay? Alafu hapa juu imeandika 1 to 49 bag. Sometimes unaweza kukuta pieces, sometimes unaweza kukuta neno lolote ile, okay, carton, whatever. Maana yake ni kwamba bidhaa moja hadi bidhaa 49, okay, piece moja hadi piece 49 atakuuzia kwa dola 65, na kuanzia piece 50 hadi piece 4999 atakuuzia kwa dola 60. Kwa hiyo the more unachukua pieces nyingi, the more anakupunguzia bei. Katika manunuzi wanasema inaitwa minimum order quantity au MOQ, okay, MOQ. Kitu cha pili, okay, kitu cha pili ni shipment. Kwa mfano hapa imeandikwa shipping. Watu wengi wanakosea haswa hapa. Ukija kwenye shipping hapa kumeandikwa UPS expedited. Ukibonyeza hapa more options inakuletea hapa, inakwambia UPS expedited standard shipment ni dola 31,000, okay, mia 268. Ukibonyeza hapa 4 more utaona tena kuna aina nyingine ya shipment ambayo supplier ana offer, ndio hizi hapa. Kuna hadi dola 41,000. Pesa ni nyingi sana ya kusema uagize kwa njia hizi. Kwa hiyo kwa kawaida maybe ukiingia kwenye website ya mtu binafsi, ukibonyeza hapa shipment, unachagua shipment yako, mara nyingi unakuta dola 5, 10, then una apply, unakuja una make order, sawa? Lakini kwa kununua Alibaba tumerahisishiwa njia, usinunue kwa staili hiyo. Yaani kwa kifupi hii shipping hapa, yani hii eneo la shipping, fanya kama halikuhusu. Okay, just do what I'm telling you. So unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hiki kitufe cha order, okay, cha kuchat. Just chat, unaweza kubonyeza hapa chat now, okay, then utabonyeza hapa cancel, sawa? Utabonyeza cancel, itakuleta tu hapa. So hii ni kwa kutumia kompyuta, lakini kwa simu let me show you.
Okay, hebu tuchukulie mfano umependa sasa hichi kiti na unataka kukinunua. Kitu cha kwanza, hakikisha hautumii hizi shipment hapa ambazo unaziona hapa. Hapa imeandikwa delivery to Tanzania. Unaona hapa imeandikwa deliver to Tanzania. Hizi shipment hatuzitumii sisi. Kwa hiyo usiassume kwamba hii itakuwa ni hela nyingi sana kuagiza hii bidhaa, okay? Hizi dola 500 mia ngapi? Ni kweli hizi ndio shipment zake. Kwa mfano UPS Premium, Hong Kong UPS Premium. Kwa hiyo do not take this serious. Achana navyo. Take serious lakini usivitumie. So kitu unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hapa kitufe cha chat now. Sawa, uko tayari kununua hii bidhaa, bonyeza chat now. Itakuleta kwa huyu supplier ambaye utaenda kununua kwake. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa unabonyeza tu send, then huyu supplier atagundua kwamba wewe unahitaji bidhaa hii, kwa sababu unakuta ma supplier wana bidhaa nyingi sana. Kwa hiyo bonyeza send ili ujue unahitaji bidhaa gani, lakini huyu sio supplier ambao tulinunua kwake. Nataka nikuonyesha chats ambazo nilinunua kwa supplier ili na wewe uweze kujifunza namna ya kuchat nao. So hii ndio chat ambayo nilifanya manunuzi yangu kwa huyu supplier, na hapa ndio tulikuwa tuna chat, lakini nataka nianze mwanzoni kabisa. Kwa hiyo nilivyofika pale kwenye ile product page nikabonyeza send and then ikatuma hii bidhaa, supplier akajua nahitaji hii bidhaa. Nikamwandikia hello, I need this today. Okay, nikaonyesha urgent. Kitu alichojibu ni message ndefu sana ambayo sio yeye, ni kama robot fulani hivi, ni smart assistant inajijibu kulingana na ulichokiuliza. Okay, na mimi nikajibu tena I need one piece my friend, is it available? Okay, Kiingereza kikiwa kizuri, akasema ikatuma tena message ya AI. Unaona kuna kama kistar fulani hivi, manake huyo sio yeye, hiyo ni AI smart assistant. Kwa hiyo make sure una chat na mtu katika kuagiza, sio hizi smart AI zao. Then nikamwandikia tena I have an agent in China for Shan. So hii ndio crucial part kwamba tunapoagiza hatutumii mtu, I mean hatutumii kampuni ambazo ziko listed Alibaba, tunatumia private companies ambazo zinafanya kazi China na Tanzania, zinatuma mzigo kutoka China zinaleta Tanzania, kwa ni kampuni za Watanzania. Akanitumia message hapa tena generative AI, akaniambia kuanzia dola 55 hadi 65 kiti hiki. Okay, nikasema anahitaji sample. Okay, so kuna supplier wengine wanauza kama kwa ajili ya okay, B2B, business to business, lakini mimi nilikuwa nahitaji sample tu. Kwa hiyo ukinunua viti vingi unapata kwa bei ndogo, ukinunua kimoja unapata original price ambayo ni dola 65. Okay, so nikamtumia picha ya supplier wangu ambaye ni hii hapa, uko Guangzhou address. Okay, so unaweza kuona hii picha lakini usitumie hii picha kwanza. Okay, usitumie hii address. Nikaendelea kuchati na huyu supplier. Okay, nikamtumia hiki kiti, nikamwambia nahitaji kiti kama hiki, sawa. Okay, nikamwambia I want exactly as this one. Okay, manake anataka kiti kama hiki hiki, asije kaniletea uhuni, sawa. Nikamtumia picha na yeye akanitumia hizi measurements za hizi kichwa, yani hichi kichwa,
Oh my God! Oh my God!
hiki kiti. Okay, ili niwe na expectations zangu ziende kama ilivyo ni nahitaji. Vile vile akanitumia na picha live images za hiki kiti. Okay, so nice, nikaona kiko sawa na mimi ninavyohitaji, nikamwambia please draft order soon, I will be offline until okay. So akanitumia tena message nyingine hii hapa, nikamuuliza kitu kingine, what the package CBM, yani kwamba CBM ya uzito wa hii product enda kununua, yani kwamba Box zima litakuwa na CBM ngapi. Kama unahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na CBM na kilogram, please angalia video hii hapa juu naiacha, itakuelimisha kabisa kuhusiana na bei na CBM zake na kilogram zake na namna ya kuchagua kampuni ya kutumia, aina ya bidhaa na kuchagua kampuni yake. So baada ya hapo tukamalizana, akaniambia dola 65, akaniambia na CBM yake ni 0.167, sawa. Nikaleta na mimi uhuni, nikamwomba naomba nipunguzie bei, okay, dola 62, akagoma 1 no, akaandika dola 65, okay, na mimi nikakubali. So tukamaliza, nikamtumia shipping mark yangu, sawa. Nikamwambia nahitaji office chair hivyo, jina langu Chacha, namba ya simu ni hiyo. Kwa hiyo hii shipping mark itaandikwa katika box langu, okay, box la mzigo wangu, ili ikimfikia yule mtu anayepokea mzigo kutumia Tanzania ajue kabisa hii inaenda kwa nani, kwa sababu yeye hapokei mzigo wako tu, anapokea mizigo ya watu wengi, okay. Nikamwambia send order. Baada ya kusend order ndo kama hii, na ukishabonyeza hii itakupeleka kulipia, lakini hapa mimi nishalipia, so siwezi kuona sehemu ya make payment. Naona imeandika order completed. So tukaendelea kuchati kwingine, nilikuwa nahitaji vitu vingine lakini sio muhimu sana, na basi akanitumia na picha ya mzigo wangu, okay. Supplier akanitumia na picha ya mzigo kama unavyoiona na jina lake kwenye shipping mark ya mzigo, okay. Baada hapo there is nothing you can do, ni wewe na kusubiria. So kwa hiyo hapa tutasubiria hili box, okay, litufikie Tanzania, okay. Na hii ndio shipping mark yake. Kwa hiyo tusubirie mzigo ufike Tanzania. There is nothing hapo you can do. Ushamaliza order, ushamaliza kila kitu.
Many months later.
So mwanangu bodaboda akanifikishia mzigo kama hivyo, and then tukaanza kufanya unboxing. Na hiyo ndo shipping mark. Hakikisha shipping mark imeandikwa kwenye mzigo wako. Unaona jina lako, namba yako ya simu na mzigo uliomo ndani. Na hiyo kazi anaifanya supplier wako kule kule China. And then ukaanza kufungua hapa. Yes, so nitapeleka fast forward, lakini nitakuonyesheni vilivyomo kimoja kimoja. So hizo ndio vilivyomo, parts za hiki kiti. Very nice. Naona quality sio mbaya, quality ni nzuri sana. Yes. Naona material ni PU leather, ya not real leather, lakini PU leather. Na hiyo ndio ile ya kuweka mgongo. Okay, naona na nembo ya Razer ipo. Yes, so it's nice. Material ni nzuri, okay. And then hiyo ni nahisi inaitwa backrest, kwa kweli sijui jina yake exactly, lakini ni ile ya kuweka makalio. Yes, nao ni kubwa afu nzuri. So na hii ni support ya matairi, okay, wheel support, nice. Sio chuma kabisa, lakini ni AB, sio inaitwa AB plastic. Ehe, and then kuna hiyo ile ya kupandisha kiti na kushusha, na hiyo ni armrest, very great material. And then hivyo ni vitu vingine, kwa mfano huu ni mto, okay. So ikafika hatua ya ku assemble together the chair, and then baada ya ku assemble hapo kiti kikawa tayari kama unavyoona hapo. Sofa material ni nzuri, kiti kiko poa kama unavyoona. Kwa hiyo the risk was worth it, and yeah, so that's it. Kama utahitaji maybe picha nyingine, labda naweza nikapost kwenye WhatsApp channel yetu, okay. Unaweza ukajoin WhatsApp channel yetu, nitapost more about it, nitapost detail zaidi kuhusiana na hiki kiti kama ungependa kununua pia.
So part yetu ya mwisho ni overview na ushauri. First of all, thank you so much kama umefika paka muda huu wa tutorial. Kama bado hujasubscribe, please hit that subscribe button. Thank you so much. Kwa hiyo tuliagiza lini? Tuliagiza kwenye tarehe 7, I mean tarehe 5 mwezi wa 7. Sawa. Siku ya kuagiza sio siku ya agent wako atapokea. Kama agent yuko maybe mkoa mwingine, itamfikia maybe siku 2 au 3 mbele. Kwa hiyo siku
Shipping company ilipokea ni tarehe 7 mwezi wa 7. Let me show you hapa. Unaona hapa payment completed tarehe 5 mwezi wa 7, and kwenye shipping detail agent wetu Foshan City alipokea tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo ilikuwa signed na shipping company tarehe 7 mwezi wa 5 mwezi wa 7. And siku ya kupokea tulipokea lini? Kufika Dar es Salaam, revealing the truth, siku 62. Du, tarehe 7 mwezi wa 9, almost 62 days. Hii ndio maana naambia kama bado hauna PDF, naomba ujaribu kudownload PDF ambayo ni paid PDF ambayo ina makampuni ambayo mimi nisha test yote na nishaona kampuni gani kidogo iko fikishia mzigo wako mapema. Unajua siku 62 ni miezi miwili, that's not okay. Sawa. So kama bado huja download PDF, please nenda kwenye website yetu tanzanitedigital.com shop and then utakuta kuna hii paid PDF, please download, ni shilingi 10,000 tu, utakuwa umesave so much money and time. Bei ya bidhaa tukiangalia, okay, bei ya bidhaa ilikuwa kama dola 65 ambayo ni kama rate yake ukiexchange inakuwa kama 185,000. Usafiri, okay, shipping kama ilituchaji shilingi ngapi? Dola 66.5, sawa. Ni ilikuwa box kubwa sana, kwa hiyo ninaona kama ni reasonable, ambayo ni kama shilingi 180,000, and jumla ikawa ni 370,000. Kwa hiyo yeah, kama unaona pesa nyingi unaweza ukatafuta hapa hapa Bongo, lakini mimi nilikuwa nataka nione nifanye hiyo experience reasonable price, na nimecheki Amazon kiti kama hichi kinauzwa dola 300, 400. Naona ni kama vile very very reasonable. Na hii ndo message ya shipping company kama unavyoona hapa, kiasi cha malipo hii hapa, CBM ya hili box letu, mzigo yote ilikuwa ni CBM ya 0.19. So that's it. Na hapo ndo itakuwa mwisho wa tutorial yetu, na kama ungependa kuona unboxing, hii ndo bidhaa ambayo tunaenda tumeinunua, na kama utapenda kuona unboxing hii inaitwa adjustable standing desk, ni desk ya kusimama na kukaa, ni inatumia umeme. Kwa hiyo kama ungependa kuona, please hit the subscribe button, pia washa bell notification, siku tuki upload utakuwa wa kwanza kuiona. Kwa hiyo kama bado ungependa kufuatilia more and more kuhusiana na channel yetu, please join our WhatsApp channel. Thank you so much and have a blessed day.